Yesu asifiwe. Wateule wake Mungu, Bwana asifiwe. Tuwakaribishe katika ibada hii takatifu, ibada ya siku ya kwanza ya Bwana ya Utatu na siku ya pili baada ya Pentekoste, ibada ambayo itakuwa na ushirika mtakatifu. Na tuianze, tushirikiane kusoma Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 7. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 7 tutasoma kwa kupokezana. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopeperuka milima kwa kiburi chake. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Mstari wa 7 kwa pamoja. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la
Mkamilifu, Yesu ni wewe. Mwaminifu, Yesu ni wewe. Mtunza maagano, muhamisha milima, ni wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe. Mkamilifu, Yesu ni wewe. Mwaminifu, Yesu ni wewe. Mtunza maagano, muhamisha milima, ni wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe.
Funga makanywa ya simba kwa Danieli, ukamjibu maombi siku ya tatu. Shadraki, Meshaki, Abednego walikutumaini wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe. Uliyafunga makanywa ya simba kwa Danieli, ukamjibu maombi siku ya tatu. Shadraki, Meshaki, Abednego walikutumaini wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe. Mkamilifu,
Kamilifu, Yesu ni wewe. Mwaminifu, Yesu ni wewe. Mtunza maagano, muhamisha milima, ni wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe. Mkamilifu, Yesu ni wewe. Mwaminifu, Yesu ni wewe. Mtunza maagano, muhamisha milima, ni wewe Bwana. Jemedari, Yesu ni wewe. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Hilo neno moja,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Hilo neno moja,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Jeshi lijapo kupigana nami, hapo moyo wangu hautaogopa. Vita vijapojipanga mbele yangu, hata hapo mimi nitakutumaini. Jeshi lijapo kupigana nami, hapo moyo wangu hautaogopa. Vita vijapojipanga mbele yangu, hata hapo mimi nitakutumaini.
Hilo neno moja,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za
Tena neno moja,
neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
nalo ndilo,
Sikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nime mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafi taka ni utimilifu, nime mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, enzi imani tumaini na amani hapa na mbinguni nime mtini pako unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, ashindwe shetani nime mtini pako unisafi kwa damu ya ndikwa kwako, huishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata ahadi waki nime mesoge mtini pako unisafi kwa damu ya ngikwa kwa na apata wokovu wema na neema kwa wakosa wahalifu, waambie ni wa mbali habari ya wokovu tangazeni.
Ya kwamba liwako liwe ya kwamba liwako mimi ni safi moyo na mbele ya sheria ali safi roho kwake litatimia. Tangazeni ya kwamba bali wakosaliwe liwakosa nami anikubali alivyo nitakasa mbinguni na wasili. Tangazeni ya kwamba liwe ya kwamba E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tano. Ungamo wa rehema. Baba yetu wa mbinguni, uliye mvumilivu na mwingi wa fadhili, kwa neema yako kuu watoa msamaha kwa matendo maovu, makosa na dhambi. Tumetenda dhambi na kutofaa kabisa, lakini twaomba usiyakumbuke maovu yetu, usikawie kutuhurumia, maana tumekuwa wenye taabu na unyonge mwingi sana. Utusaidie, e Mungu Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako, utuokoe.
Utupe msamaha wa dhambi zetu zote na utupe neema ya Roho Mtakatifu wako, ili tuachane na dhambi maishani mwetu na tuweze pokea toka kwako uzima wa milele. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ni rehemi kwa bei ya mauti ya nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi wake kweli, kombolewa, kombolewa wanadamu ya Yesu, kombolewa. Mimi. Antifona Zaburi kurasa 200. Sisi ni kimbilio na nguvu, E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Bwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie ni wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi, Twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Mfalme wa mbinguni. E Bwana pekee Yesu Kristo, Mwana wa Baba, uichukue dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukue dhambi ya ulimwengu. Wewe uketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako uliye juu, pamoja na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Ahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipata na wakipendana waki ana vema na wakipendana kama umande, kama umande mzuri unyweshavyo sham, hivyo abariki ndugu hivyo Mungu wetu ambariki ndugu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi. Utujalie neema ya kuwasikia watumishi wako, ili tuwe tumekusikia wewe, isije ikatugharimu roho na miili yetu. Tupe kibali na neema ya kusikia ujumbe unaowapa kwa ajili ya nafsi na roho zetu, ili kanisa lako lizidi kuchanua kuanzia nyumbani na kila pahali. Katika Kristo tunaomba utusikie. Amen. Tusikie somo la pili.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nami nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha na maneno, wala kwa hekima, maana niliazimu msijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Hili ndilo neno la Bwana.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amen. Kwa kuwa tuna tendo takatifu la ushirika mtakatifu, tushirikiane kusoma ile imani ya Nikea. Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zama za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenenwa kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwenguni mote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Ame. Watu wa Mungu, naomba tukae. Ninawaomba sasa watoto wa Sunday School. Mchungaji, umesahau watoto. Kiongozi wa ibada ndio anaongoza. Watoto wa Sunday School sasa ndo mmeona wazazi wenu tunavyoungama. Karibu watoto wa Sunday School pamoja na walimu wenu. Watoto wazuri, tutulie tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupa zawadi ya watoto wazuri. Mungu wa mbinguni, umetupa wa kike kwa wa kiume. Tunakushukuru.
Karibuni kwaya ya Upendo, wazee wa kanisa mtokee chombo kwa ajili ya kutoa sadaka hiyo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya umoja wetu wa KKKT. Uta sami oyo si kazi iletayo
Lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Kanisa zima ninataka tukakiri maneno haya. Mwambie Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo la kukushinda. Wewe Bwana Yesu, hakuna jambo lililo la kukushinda. Kanisa tumwambie tena Bwana unaweza. Hey. Unaweza, unaweza. Hakuna jambo, hakuna jambo la kukushinda. Wewe Bwana wangu, hakuna jambo lililo la kukushinda. Unaweza Baba, unaweza, unaweza, hakuna jambo la kukushinda. Yesu, hakuna, hakuna, hakuna la kukushinda. Baba waweza. Je, ni neno gani gumu kwako? Je, ni jambo gani gumu kwako? Unaweza. Hakuna jambo, hakuna jambo la kukushinda. Yesu, hakuna jambo la kukushinda. Yesu, Baba waweza, Twende makofi ya juu namna hii. Ehe. Mpaka kule nyuma. Pigia Yesu makofi. Ehe. Oh, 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 oh. Ehe. Twende tena. 1, 2, 3. Ehe. Ay, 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 ay. Kina mama wapi vigelegele? Ehe. Bwana akamwambia Yeremia, Bwana akamwambia Yeremia,
Nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye.
utamkuta nani? Anakifinyaga tena jinsi apendavyo yeye. Mwambie tena, Bwana akamwambia Yeremia,
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye.
nenda utamkuta mfinyanzi anafanya nini? Kilichoharibika ukifinyaga tena, lelelelele, jinsi apendavyo. Ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena jinsi upendavyo.
vilivyoharibika unavifinyaga tena, unavifinyaga tena, unavifinyaga tena, unavifinyaga tena, jinsi upendavyo, sema
Vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena jinsi upendavyo wewe.
unavifinyaga, finyaga, finyaga, finyaga tena, jinsi upendavyo. Say hallelujah, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Twalitukuza jina lako, twaliinua jina lako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe.
Wewe utabaki kuwa Mungu wetu. Say hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Kanisa zima tuni namna hii. Hallelujah, hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe.
Wewe Baba yetu wetu. Twende namna hii. Ehe, yeah. Bado sijaona mpaka kule nyuma. Twende. Le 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 le. Twende twende. 1, 2, 3.
Vigelegele kwa Yesu jamani. Weka juu tena mikono, weka juu, weka juu, weka juu. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Kanisa tumwambie haikuwa rahisi kufanya nini eh? Umenibeba. Imba tena mwambie haikuwa rahisi kufika hapa kama si Bwana aliyekuwa pamoja na wewe. Israeli na aseme leo. Nenda tena mwambie haikuwa kufika leo hii, ni mkono wa Mungu umenibeba. Twende wote, umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu umekubeba, umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba. Twende, umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu.
Waliobebwa na Yesu amchezee jamani. Sukuza, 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 sukuza. Anastahili kuinuliwa Yesu aliyetubeba. Watu wa huko hamjacheza. Wewe twende wote. Hai. Twende wote. Twende wote. Twende wote. Wapo vijana humu ndani. Twende kidogo namna hii. 1 2 1 2 1 2 3 3 3 3 3 3 3 3 3. Twende. Mama cheza eh? 2 3 3 2 2. Alafu akina mama kama umekuja na kigelegele mpesi. Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 mkono wa Mungu. Aye, aye. Umenibeba, umekubeba, mkono wa Mungu. Kanisa tumwimbie Bwana, kanisa. Umenibeba. Hey. Unaweza kuongeza sauti ukamwambia Yesu, weka kidole juu afu mwambie umenibeba, umenibeba. Anastahili kuinuliwa Yesu. Ongeza sauti mwambie tena, umenibeba. Hey. Ni mkono wa Mungu. Bado sijakusikia, mwambie tena, umenibeba. Tena kwao zitasikika shukrani na sauti zao wachangamkao. Umenibeba, mwambie tena, umenibeba. Yeah, yeah, yeah. Asingelikuwa na Bwana tusingeonekana tena. Mwambie tena, umetubeba. Wewe na familia yako mmebebwa na mkono wa Bwana eh? Aye, aye, aye. Umenibeba. Twende wote. Umenibeba. Umenibeba. Aye, lele. Umenibeba. Umenibeba. Aye, aye, aye. Mkono wa Mungu. Umenibeba.
Waimbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Yawe umetamalaki,
Umetamalaki, umetamalaki, Mfalme umeinuliwa juu.
Sema uko juu,
Uko juu, uko juu, uko juu sana. Uumbaji na ukusifu watakatifu, uko juu, uko juu, uko juu sana. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Yesu umetamalaki,
Umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki juu.
Tukitafakari wenzetu ambao wana nyumba nzuri lakini hawakai ndani yao, vita ni vikali. Wana hela nyingi kwenye akaunti zao lakini hazitumiki, vita ni vikali. Wana uwezo wa kununua kila chakula lakini wanakula special diet. E Mungu liye hai, wana mavyeo makubwa, hawana uhuru wa kuabudu kama ulivyotupa. Ni neema iliyoje e Bwana kung'ang'ania msalaba. E Mungu liye hai, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wema wako na fadhili tuwahi, hatujui tunataka tunakimbia wapi. Tunatoka kwenye heri tunaenda kwenye balaa. Mungu, nafasi uliotupa japo ya masaa mawili, masaa mawili na nusu, tupe kung'ang'ana, manake kwa sababu ni tishio Kristo. E Mungu liye hai, tunakuomba sema nasi, fungua fahamu zetu tuweze kuyaelewa maandiko na ukatupe ile nafasi ambayo tumeipoteza. E Mungu, tunaomba e Bwana, hatujaja hapa kuleta sadaka kwa sababu huna shida na sadaka. E Mungu, hatujaja hapa kujionyesha kwa sababu sio stage show. Hapa ni mahali pa kuabudu. Umesema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. E Mungu, katupe kufanya sala ili mizigo ambayo inatufanya tunatamani kufa tuiache hapa msalabani, ili ile mizigo inayofanya tuchukie kujuana na fulani, e Bwana, tuitue hapa msalabani. Neema yako itufunike, sema nasi e Bwana, kwa sababu kila mtu unamjua ndani na nje, unatujua tutokapo na tuingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Uko juu, uko juu sana, uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza. Yoshua ule mlango wa kwanza. Yoshua ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wangu Musa, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaenende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia, sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapo Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zanguni katika Kristo, ninawasalimu tena kwa jina la Bwana. Kichwa cha somo kinasema tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo yetu. Na ukisoma ile Zaburi 46, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Na kama tulivyoambiwa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 2, nadhani ule mstari wa 3 kama sio wa 2, Paulo akisema kwamba mimi sijaja kuwahubiri kwa ufahamu wa kwangu, kwa maarifa ya kibinadamu. Ule mstari wa 5 anazungumza ili Mungu apate heshima, vitu vya kibinadamu visije vikapata heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mtu ambaye ni Mkristo, na hata kama si Wakristo, wengi wetu tunajua historia ya wana wa Israeli, safari yao ya kutoka kule Misri. Na tunaonyeshwa hapa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 34, katika mlima wa Pisga ambako Musa alifia, kwenye mlima wa Pisga ambako Musa alipoenda kurudi tena, watu wakaomboleza siku 40. Mungu kwenye kitabu cha Yoshua sasa aliyekabidhiwa mamlaka anaambiwa na Mungu kwamba Musa amekufa. Kwa hiyo manake wasitegemee tena kama Musa atarudi. Na kama wasitegemee Musa atarudi, anampa muongozo namna ya kuwafikisha hawa watu mahali pake, kwa sababu kufa kwa mtu sio kufa kwa ahadi ya Mungu. Kufukuzwa kwa mtu kazini sio kusimamishwa kwa ahadi ya Mungu kuwapa watu kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mojawapo ya kitu tunachokiona kwenye kitabu hiki kati ya Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Yoshua, kikubwa ambacho tunachokifuatilia ni Mungu kuwa pamoja nasi. Kuyashika maungamo yetu manake ni kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na kama Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na sisi. Tuyashike maungamo yapi ambayo tumefanya mazungumzo na Mungu? Isaya 1:18, njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa hiyo tulipozungumza na Mungu, Mungu akatuambia tuache hiki, tufanye hiki, tufanye hiki, tuache hiki. Yale mazungumzo ni anasema maungamo ambayo umekubaliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale maungamo ambayo umekubaliana na Mungu, ukisoma kile kitabu cha Wafalme kama sijakosea, Biblia inatueleza wakati Daudi anacheza, Rau hakuangalia wale maaskari watasema nini. Yeye alikuwa anaangalia yeye na Mungu, position yake iliyokuwepo kati ya yeye na Mungu ndiyo ikampa yeye kucheza. Hakuna pahali popote kwenye Biblia inatueleza kuna mfalme mwingine alicheza nje ya Daudi. Biblia inatueleza jinsi gani ambavyo Daudi yeye alijua. Kwa hiyo hata ibadani usilazimishe mtu acheze, kwa sababu inategemea position yake na Mungu. Usimlazimishe mtu aungame, kwa sababu wakati wa ungamo wengine wananyamaza. Usilazimishe, huwezi ukajua position yake na Mungu. Usilazimishe mtu atoe sadaka, kwa sababu ukimlazimisha hatasema sadaka, hatasema mchango. Kwa hiyo sadaka ni itikio la moyoni. Itikio la moyoni huwezi ukasema mchango. Kwa hiyo ile position ndio iliyomfanya Daudi akacheza. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu cha Yoshua, Biblia inatueleza ili Yoshua ajue kwamba Mungu yuko pamoja naye, ayashike maungamo yapi ambayo ni mazungumzo. Mungu anamwelekeza Yoshua mambo yatakavyokuwa wanavyovuka ule mji. Usisahau wanaingia kwenye mji wa watu, watu wanaopamiliki. Ni sawasawa na watu waje hapa waseme, Waislamu waseme hapa ni mahali petu. Yaani sisi tupo hapa, alafu Waislamu waingie hapa waseme hapa ni mahali petu, tunataka tujenge msikiti. Unadhani ni jambo rahisi? Kama sio mkono wa Mungu unatakiwa utangulie. Kwa hiyo wale Waisraeli wakati wanaingia kule Kanani, Wakanani walikuwepo kule, Wahiti, Wayebusi, Waperisi, Wahivi walikuwepo kule. Wao Wayebusi, Waperisi wananyang'anywa Ili wale wakae. Ndio vita vya Palestina na Israeli mpaka leo havijaisha, kwa sababu Israeli wanajua nchi ni ya kwao, wa Palestina wanasema nchi ni ya kwao. Israeli wanatembea kiagano, wa Palestina wanatembea kwa ramani. Kwa hiyo mapishano yanakuwa makali. Tumsifu Yesu Kristo. Na wao wanaamini ule mstari wa 9, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Kama Mungu aishivyo, na anatueleza tunapoyashika maungamo, Mungu anatueleza kama alivyokuwa na wengine, kama alivyo na wengine ndivyo atakavyokuwa na sisi. Hatuna Mungu mkubwa na Mungu mdogo. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama jana alikuwa na Musa na juzi alikuwa na Yeshua, leo atakuwa na wewe. Unaweka jina lako, kwa sababu Mungu ni jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Tulishazungumza kabisa tukasema kawaida katika mfumo ambao Mungu ametuwekea, mfumo wa kimaisha, jana yetu haitakiwi iwe nzuri kuliko leo, na wala leo haitakiwi iwe nzuri kuliko kesho, kwa sababu katika Warumi ule mlango wa kwanza inatueleza Mungu kusimama ni Mungu kutuhakikishia kuwa pamoja na sisi. Na katika hapa mahali wanapoingiwa, anapoingia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kama mahali hapatishi, huwezi ukaambiwa uwe hodari. Kwa hiyo hapo mahali unapoingia kidogo pamoto, lazima ujipange. Ndio maana nakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kama pangekuwa pepesi, asingeambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa sababu tangu anatoka Misri, Yeshua anatoka tangu Misri, hakuna pahali alipoambiwa na Mungu uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wakati wanaingia Kanani, manake wanaingia vitani, wanaingia kwenye position zao ambao Mungu amewapa. Mungu anawaambia nitakuwa pamoja nawe, na guarantee Mungu akiwa pamoja nawe, Warumi 8:36, tunashinda na zaidi ya kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niacheni nihubiri, maanake niliumwa nikapoa. Ngoja niseme tena. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Na kwa sababu kama tunashinda na zaidi ya kushinda, kuna wakati unapita mahali unajua hapa uvuki. Nilivyopata kabahati kakuumwa nilijua kama stoboi. Kichwa kiliuma kwa sababu nimeenda Magindu naendesha gari, nimerudishwa, nimebebwa pembeni, niko nimekaa kishoka. Akia Mungu, kichwa kiliniuma, sijajua kama nitakuja kupata tena bahati ya kuumwa namna ile. Kama nitapata bahati basi nitashukuru. Lakini kiligonga vizuri. Ukikuta watu wanavyo, ukipitia labda changamoto fulani, alafu Mungu akikuvusha, imani yako haiwezi kufanana na ile ya kabla hujaingia changamoto, hazifanani. Ukijua hapa ni Mungu amekuvusha, ujasiri wake haufanani, wewe huwezi ukawaiga. Kwa sababu ukianza kufikiria wakati mwingine, ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari, watu wana manyumba mazuri wanavyoyakimbia magorofa. Achana na ya kwako umeweka miti na kuuliza ni kuwe lini. Wana magorofa wanayakimbia, vita ni vikali. Hawakai manyumbani. Watu wanakimbia huku na huku. Ukienda huko Nigeria watu hawana utulivu. Wewe unapata nafasi ya kumwomba Mungu, unajishaua. Mimi niacheni niombe kwa sababu najua pia nilipotoka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoamini kwamba 28 mstari wa 20, sitakuacha wala sitakutupa, niko pamoja nawe hadi mwisho wa nyakati. Kwa hiyo kama mwisho wa dahari au mwisho wa nyakati, wewe unao ujasiri. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukamchokoza mtu akakwambia nipige. Unajua kwa nini anakwambia nipige? Kuna mahali kashika, usijaribu. Kama wewe mwanaume kweli, niguse, niguse kama mwanaume kweli. Na wewe ni mwanaume, unajifikiria mpaka huyu mtu ananiambia kama mwanaume kweli. Ujue hapo kuna mahali kashika. Kwa hiyo mpaka mtu unaona kabisa huyu mbona anaomba hivi? Kuna pahali. Mbona huyu anajitolea hivi? Kuna pahali. Mbona huyu ibadani anachezaga kama ameweuka? Kuna pahali. Usije mkachezeshwa na madaktari. Madaktari watakuja kuwachezesha msipocheza hapo kanisani. Kama unabisha utajua tu. Nilishawaambia. Na hata siku hizi, kwa sababu kama mmegoma kucheza mbele za Mungu, mmewekewa huko na majimu siku hizi. Wanaweka miziki, huku mziki hamtaki kucheza. Kule jimu wamewekea na mziki, unakuta watu 1 2 1 1 2 1 2. Mmecheza mjacheza? Usifanye mchezo na Mungu.
Yani hauwezi ukakaa idle. Usipotoa hela kwa Mungu, utatoa mahali pengine, utatoa kwenye bia. Usipomtumikia Mungu na nguvu zako, utakuwa kibaka, utakaba watu. Kwa hiyo manake hauwezi ukakaa hapo idle, lazima zitatumika tu. Usipomuomba Mungu utakuwa mbea, kwa sababu Mungu amekupa kuongea. Sasa kama uongei cha Mungu utakuwa mbea. Yaani hauwezi ukabaki idle. Trust me, call me. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposhikilia maungamo yetu, wakati mwingine watu hawajui walipotoka, wanaona aibu. Kuna siku moja nilikuja kukagua kwaya ya vijana, nikaona wanacheza kwa aibu, nikamwambia mwalimu wa Robe, labda hawajajua wanayemtumikia. Kwa sababu ukishajua wewe ulipotoka na Mungu, unaonaje aibu kutembea na mke wako ambao mlifunga ndoa madhabahuni? Unaonaje aibu? Unamwambiaje atangulie wewe urudi uje nyuma? Kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa sababu huwezi ukaona aibu, huyu kavaa kitenge, mke kavaa kitenge, huyu kavaa shati la kitenge. Wewe unawaangalia wakina nani? Kama mtu ndivyo mlivyokubaliana nyie wawili, mnajua mlipotoka. Mtavaa sare, hata blouse mnaweza mkavaa sare. Kwani yenyewe inawahusu nini? Kwa sababu pilipili ya shamba yenyewe inawashia nini? Hakitakusumbua. Huwezi mwanao akatokea huko ukakataa kumbeba, ukakataa kuzungumza naye kwa sababu umekaa na watu fulani. Utakuwa kidogo shida, akili yako ina shida. Ila kwa sababu unajua nilikotoka na huyu mtoto, nilikotoka na huyu mume, nilikotoka na hii kampuni, huwezi ukaionea aibu mahali. Kama hatuvionei vitu aibu mahali, hatuoni aibu kuweka simu zetu za macho matatu kwenye mfuko wa nyuma wa suruali. Kwa hiyo tunaona aibu kubeba Biblia mkononi. Hatujui tulikotoka na Mungu. Tuko radhi tukaning'iniza cheni yenye jongoo shingoni. Lakini tukikuuliza Biblia huna, cheni umenunua 800,000, milioni na pointi. Wengine gold siku hizi mnavaa kichwani zimezunguka hivi. Biblia hawana. Wanaona fahari kuvaa ile, hawaoni fahari kushika Biblia. Na ndio maana Yoshua anaambiwa hivi, ujionee fahari kuwa na mimi. Usijionee fahari kwamba una wanajeshi. Kwa sababu Yoshua wakati anaambiwa aende, sio kwamba wanajeshi walikuwa hawapo. Anaambiwa hivi, usiogope, niko na wewe. Walio na Mungu Bwana Yesu asifiwe. Walio na Mungu Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajionea fahari kwa sababu uko na Mungu. Jamani, nataka tushiriki meza. Nasema hivi, ukijionea fahari havitakusumbua. Ukijionea fahari kwamba mimi, na ukijua watu walipotoka, hata kama wazee wa kanisa wamekuja nyumbani kwako hawajaja. Mimi napoenda ibadani siendi kwa mzee wa kanisa. Mchungaji nimempigia, amepokea hajapokea, shauri zake. Nimeumwa hakuja, mimi siwezi nikasema kwa sababu hakuja siendi. Wewe hujui ulikotoka na Mungu. Kwa sababu ukienda kanisani uongee na mchungaji, unaongea na Mungu. Kwa hiyo ukishajua position yako na Mungu, wao wanasema wewe kazi yako kuambia tu nipishe, mimi namuomba Mungu. Wewe mchungaji nakuona hata kama ukuja, mimi moyoni mwangu naomba usikae. Moyoni mwangu anatakiwa akae Yesu. Wewe mzee wa kanisa usikae huku moyoni mwangu, kwanza wewe ni mzito, ya kwako yenyewe amekushinda. Kaa pembeni, moyoni mwangu akae Yesu. Unatembea na ujasiri huo, ukikaa mahali unajua kwamba mimi Mungu ni mtetezi. Kweli tunapita, wakina Yoshua walikuwa wanaingia vitani, lakini kuna watu walishapataga bahati ya kukimbiza mwizi. Mmekimbiza mwizi tangu mmetoka naye kule wamo. Alafu ni anakimbia kama upepo, mnakimbiza. Alafu mnafika mahali mnaona amefunga break, anamwambia njioni. Ushakupataga hiyo bahati? Mshakupataga hiyo bahati? Kama unajua kitu cha kwanza kwa wanaomkimbiza, anajiamini nini hapo? Hapo kuna nini hapo? Kwa sababu huko kote amekimbia mpaka yani shati linapepea hivi. Alipofika hapo kafunga break, alafu anambia njioni. Nani jasiri kati yetu anaweza kaenda? Lazima kwanza unafunga break na wewe unatafuta unaanzaje? Huyu kote kule amekimbia namna hii, kafika hapa kawa jasiri namna hii. Kuna watu ujasiri wao wa kazini wanaleta hadi kwa Mungu. Unamkunjia Mungu uso. Unamnunia Mungu wewe.
Na kati wewe shida zimekufunika gubi gubi. Msikate tawi mliokalia. Mungu ametuahidi tuyashike maungamo yapi tuliyokubaliana. Na ndio maana hata utakuta kwenye kwaya watu wanaimba, wanakwaya wengine wanaacha, wenyewe unawakuta tu unasikia tangu mwaka 72 sijui naimba kwaya, wengine wameacha, wako huko, huyu kaama kaenda huku kazunguka karudi, huyu hapa karudi. Yaani yule mtu amekaa, mwalimu kabadilishwa, mwalimu kafundisha nyimbo kama ameelewa hajaelewa. Kwenye yani yeye anajua patano lake na Mungu, sio patano lake na mwalimu wa kwaya. Patano lake na Mungu, nitakuimbia mpaka kufa. Mwalimu yoyote atakayesimama, mimi ninachojua na kuimbia wewe Mungu mpaka kufa. Kama wewe umezungumza wewe na Mungu, na kama umezungumza wewe na Mungu, hivi vingine nani aliye mkubwa kuliko Mungu ambaye anakufanya unatetereka kwenye yale mazungumzo? Kwa sababu Mungu ametuambia ule mstari, je, si mimi niliyekuamuru usiogope? Biblia imeandikwa mara 366 kama sio 64. Neno usiogope. Usiogope manake kila siku usiogope. Si mimi niliyekuamuru usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila, sema kila, kila uendako. Na ujasiri unaukuta kwenye Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 Biblia inatueleza, nadhani mstari wa 3 au wa 7. Biblia inaeleza vizuri ile Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 kuna neno hapa amesema kila uendako, uendako, kila uendako. Ile Zaburi ya 121 tukashiriki huu mwili, mwili wa Yesu ni mtamu jamani nyie. Zaburi ya 121. Yaani dishi limeumwa mpaka mstari. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, utokapo na uingiapo, tangu sasa. Sema sasa. Usiongee kama una kiseme sasa. Sasa. Tangu sasa na hata milele. Ni Biblia imeeleza. Kwa hiyo kama ni tangu sasa, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako tangu sasa. Na kule kwenye kitabu cha Yoshua anatueleza kila uendako. Kwa hiyo kama Mungu yuko na wewe kila uendako, maana anakulinda kila pahali tangu sasa na hata milele. Bwana uli wakawa mashujaa na wapole kunenwa siwe mekunya. 295 mafungu mawili, la kwanza. La pili nitaomba familia ya Dr. Mwanga na yule dada ambaye amesema atatoa shukrani ya pekee, lile fungu la ndoil kubwa sana siku lijambo he nimeli tabur sasa ayai sasa ayayo nasi ifurumaya nasi furumaya nalisa lekuupote lakini Hurumie. Mungu nipatanishi na yeye Yesu.
Wengine, mbona umerudi peke yako wakati na watakasa ukoma wenu? Mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wakati na watakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako? Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako wakati na watakasa ukoma wenu? Mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wakati na watakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi?
Shukurani, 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 yo, yo, yo. Shukurani, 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 yo, yo, yo. Oh.
Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu. Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu.
Shukurani, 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 yo, yo, yo. Shukurani, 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 yo, yo, yo. Oh.
Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu. Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu. Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso. Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso.
Yesu alipoponya, wakaenda zao. Yesu alipoponya, wakaenda zao.
Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso. Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso.
Yesu alipoponya, wakaenda zao. Yesu alipoponya, wakaenda zao.
Huyu ni Baba yetu na Mungu wetu, anastahili sifa na heshima, Ametukuka Bwana, huyu ni Baba yetu na Mungu wetu, anastahili sifa na heshima. Ametukuka Bwana, huyu ni Baba yetu na Mungu wetu, anastahili sifa na heshima. Ametukuka Bwana, huyu ni Baba yetu na Mungu wetu, anastahili sifa na heshima. Ametukuka Bwana.
Kuomba sana niangazishe, ukanitazame kwa huruma tu, ukanitulize mimi maskini, maskini. Futa dhambi zangu kwa damu yako, hasira ya Mungu iniondoke, machubuko yako hata mateso niyawaze vema rohoni mwangu, niyawaze vema rohoni mwangu, na kutumaini peke yako tu, niwe mtumwa wako pote nilipo, utanikubali, sina mashaka, nitakushukuru pasipo mwisho, nitakushukuru pasipo. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipaji vingi vya neema. Na ni zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako Kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo, tuwe wako ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kusifu daima tuki Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wa Hosiana mbingu, heri anayekuja kwa jina la Bwana Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie e Baba, twakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akamega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, naye akisha kushukuru akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukurani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyojitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo utuombea daima, nawe utukubali katika yetu twakusihi. Tujaze Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote, kwa yeye ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Baba yetu, hatustahili kuikaribia meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuna za ajabu.
Mwana kondoo wa kuwa dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa uichukua dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo uichukua dhambi ya ulimwengu, utupe amani. Naomba tukae. Naomba wasimame nyuma yao na mwishoni ndo tutatoa mbaraka. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 187 kama ulivyoagiza. Inapendeza ukija ukishiriki kama uko na mwenzi wako au mchumba wako, mnakaa pamoja. Inapendeza kushiriki mwili na damu ya Yesu. Mwili wa Kristo, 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 mwili wa Kristo. Twaunywa damu ya Yesu kwa utakaso. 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 Mwili wa Kristo, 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 mwili wa Kristo. Twaa unywe damu ya Yesu kwa utakaso. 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 Damu kwa utakaso. Damu ya Yesu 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 kwa utakaso. Mwili wa Kristo, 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 mwili wa Kristo.
Damu ya Yesu kwa utakaso. Damu ya Yesu kwa utakaso. Damu ya Yesu kwa utakaso. Uzi pia Baba pokea tena uzi pia wako usiku na mchana. Tunakushukuru kwa matendo makuu uliyoyaachilia kwa watoto wako hawa walioleta fungu la kumi katika madhabahu hii, katika kiti chako, wakijua umewatendea. Endelea kuwalinda, waepushie madumadu, parare na tununtu. Endelea kuwapa maongezeko, waonekane tena madhabahuni tena na tena, kwa sababu Baba wewe umewapa ujasiri huu kwamba ni wewe umewatendea na ndio maana wako hapa. Wabariki sasa na hata milele. Amen. Watu wa Mungu, Bwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wenende kwa amani. Tuendelee kuomba ukurasa 275. 275. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu. Nasi twakuomba kwa rehema zako tuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo. Kwa Kristo Yesu mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Akutie taji ya fadhili na rehema. Ujana wako karejezwa kama tai. Mahali pote pa milki yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tumejihudhurisha kwenye kiti chako. Tunayo machozi mengi, mahuzuni, maombolezo, na wengine tuna mambo ya furaha ambao tumeleta sadaka mbalimbali zenye manuizo mbalimbali katika kiti chako. Tunakuomba kwenye hii madhabahu yenye mambo makuu katika lango kuu, Baba Mtakatifu, tukiomba utende yako katika sadaka hizi, uzifuate Baba maombi ambao yamo ndani ya hizi sadaka, ili watu wako wakaone wanavuka, walionenea kwenye jengo, walionenea kwenye ahadi, walionenea kwenye KKKT, walionenea kwenye shukrani ya wiki, walionenea kwenye fungu la kumi, walionenea kwenye sakramenti ya wokovu. Baba, zisiwepo mojawapo itakayokuwa kama mchango, bali ni sadaka ikapate kibali katika Kristo Bwana wetu. Tunaomba tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana. Tukae kwa sala ya kimya. E Bwana, usikie kuomba kwetu, twakusihi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa Mungu.